Katika eneo la Arboretum jijini Nairobi leo, wazee kwa vijana walikusanyika ili kubadilishana maarifa kuhusu ugonjwa wa kisukari na mno kushiriki katika matembezi ya kilomita 5 kufanya mazoezi.
My dad was diabetic, my mom was diabetic, and they all passed away. So it is my passion for me to walk, to lose weight also.
And exercising, it means you don't have to run. Walking is as good as running.
Utafiti wa idadi ya watu na afya ya Wakenya wa mwaka 2022 unaonyesha kuwa asilimia 1 ya wanawake na wanaume walio na umri wa miaka 15 hadi 49 wanaugua ugonjwa wa kisukari. Asilimia 63 ya wanawake na asilimia 73 ya wanaume waliogunduliwa na ugonjwa huo wanatumia kikamilifu dawa kudhibiti viwango vyao vya sukari.
Niliona ni vizuri nianze kupimwa mapema, so the time nilienda kupimwa nilionekana nina sukari kidogo, not really diabetic, and I'm now on a medication. Na niliona ni vizuri kuanza mapema, manake people get problems.
Pamoja na mazoezi ya kawaida, ni muhimu pia kuzingatia lishe bora ili kuzuia ugonjwa wa kisukari. Waliohudhuria, ikiwa ni pamoja na wanaougua ugonjwa huo, walielezea kujitolea kwao kuzingatia lishe bora.
Our young generation, manake ndio wanakula hizi chakula ambazo tunakanywa kila siku. Waache waone ni vizuri kwenda kupimwa at that early stage, ndio hata kama ni kidogo inajaribu kuanza, wanaweza simamisha or they can start using medication at that early stage.
Washiriki hata hivyo walikariri haja ya juhudi endelevu katika kukuza ufahamu na elimu, wakisisitiza kwamba kujitolea kwa pamoja kwa mtindo wa maisha bora kunaweza kuchangia pakubwa katika kudhibiti kiwango cha kuenea kwa ugonjwa wa kisukari nchini. Ben Kirera, K24, Nairobi.